Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwanza kabisa kuishukuru na kuipongeza shirika la SOS kwa msaada huu mkubwa ambao wametupatia wilaya Mufindi. Msaada huu umekuja wakati ambapo wilaya yetu tunapambana na janga la corona na ni msaada ambao kwa kweli utasaidia sana sana. Utasaidia jamii ya wilaya yetu, lakini vile vile utasaidia wahudumu wetu wa afya, madaktari, manesi pamoja na wengine ambao wako kwenye mstari wa mbele kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo ninawapongeza sana SOS kwa kuona umuhimu wa kutoa msaada huu. Ni rai yangu kwamba kama wilaya Mufindi, pamoja na kwamba swala la janga la corona tayari hali ni nzuri, lakini tunatakiwa tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo tunaelekezwa na wataalamu wa afya. Tahadhari ni muhimu sana sana kuchukua, na tusilione kwamba sasa corona imepungua sasa tuanze kulegeza masharti, hapana. Lakini vile vile kama wilaya Mufindi tumepokea kwa unyenyekevu kabisa maelekezo ya serikali yetu inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kurejesha baadhi ya huduma hasa shule za sekondari, wanafunzi wa kidato cha sita wanaokuja kufanya mitihani pamoja na vyuo vya kati na vyuo vya juu. Nipende tu kusema tu kwamba tumejiandaa vya kutosha kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi na kuhakikisha afya na usalama wao.
Wilaya yetu ya Mufindi kwa swala la gonjwa hili la korona kwa kweli ni nzuri na inaridhisha, kwa sababu kwenye vituo tulivyovitenga mpaka leo hii naongea, na sio leo tu, tangia juzi tulikuwepo hatuna mgonjwa wote tunayomhudumia. Kwa hiyo kwa ujumla wilaya yetu inaendelea vizuri na wananchi wanaendelea kuchapa kazi na tuko salama kabisa.
Victor Mwaipungu ni mratibu wa shirika la SOS hapa wilayani Mufindi, ambapo tunafanya mradi wa kuwasaidia akina mama kiuchumi na masuala ya haki za watoto. Janga la corona limekuwa kidogo ni tishio, mambo mengi yalikuwa yameyumba kidogo, kwa hiyo tukahamasika kuiunga mkono serikali ambayo inafanya kazi kubwa kupambana na hili janga. Tukaona sasa tusaidie baadhi ya vifaa kwenye vituo vya afya ili sasa wafanye kazi kwa ufasaha. Lakini pia tunasaidia wanufaikaji wa mradi vifaa kama barakoa, sabuni na wenyewe waweze.